William Ruto ametoa agizo kwa vyombo vya usalama nchini kukabiliana na wanaoendeleza visa vya uhalifu na uhuni ambavyo vinatishia usalama wa kitaifa, huku akionya kuwa visa kama hivyo havipaswi kutetewa hata kidogo. Rais pia amesisitiza kuwa ni sharti taifa la Kenya lifikie kiwango cha mataifa yaliyoendelea kama vile Singapore, kama ambavyo Mary Kyalo anavyoarifu.
Kutokana na matukio ya kihuni ambayo yamekuwa yakiendelea humu nchini, hasa katika mikutano ya kisiasa, Rais Ruto ameweka wazi kuwa ipo haja ya mazungumzo kufanyika kuhusu wahuni na wahalifu katika taifa la Kenya, na hakuna kwa njia yeyote maovu hayo yanapaswa kutetewa.
We now go to political rallies, and then we have goons. And then I don't know whether we want to say again, these are our children, the goons. So, we really need to have a candid conversation about criminality, the rule of law, security of our nation. It cannot be the case. There cannot be any defense for criminality. There cannot be any defense for breaking the law.
Rais akisema kuwa ni sharti asasi za kiusalama zitekeleze wajibu wao na kukomesha uhalifu na uwepo wa wahuni katika taifa la Kenya. Rais akitoa amri kwa asasi hizi kufanya kila wawezalo ili kukomesha visa hivi, kwani usalama wa kitaifa ni swala nyeti nchini.
It's now clear that everybody, every sector of our society, the business leaders, religious leaders, political leaders, have all agreed that having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality. That is how we are going to secure Kenya's future.
Aidha, amewakosoa viongozi wanaopinga mpango wa serikali wa kukuza taifa ili lifikie kiwango cha uchumi wa nchi zilizoendelea kama Singapore, akisema kuwa sasa ni wakati wa kufikiria kuhusu maendeleo ya taifa.
This is not about the next election. This is about the future of Kenya. Yeah, the future of Kenya. The next election will come and go. But we must focus, because whoever wins or loses the next election will be here. Nobody's going to leave the country. So we are going to be here, and the future of Kenya will matter to everybody. Those who win and those who lose. Yeah? And so it is very important that we think about the future of our country.
But I insist that the primary sector is the most durable way of underwriting long-term, sustainable and permanent movement into the first world.
Mary Kyalo, Undugu TV.